Wengine nimekutana nanyi mkiwa tayari mmepata na magonjwa kutokana na kuteseka. Sasa kila jambo lina mwanzo na mwisho wake.
Oh, Makonda amewekewa sumu, Makonda hayupo, Makonda mtuambie yuko wapi? Amepotea, sisi tunamtaka Makonda aje. Mnatudanganya danganya. Mwamba huyu hapa. Huyu ni nani? Who is this guy? Why between my interview you are passing through? Hey. Who is this guy? Haya, wale wote mliokuwa mnamtaka Makonda sasa. Makonda huyu hapa. Kama ulikuwa unamtaka Makonda, kuna wengine uje tu tukuone angalau. Haya, muone huyu hapa Makonda huyu hapa. Au sio mwenyewe. Wengine aongee neno kidogo ili tujue kweli Makonda yupo hai. Ulishaambiwa kwamba Makonda yuko likizo. Bado unasema tunadanganywa. Na aliyekwambia ni kiongozi wa serikali. Wewe unataka kwambie nani ndo uamini? Haya, sema neno sasa. Sema neno hapo, mwamba huyu hapa. This is Makonda. Kwa wale ambao mlikuwa hamuamini kwamba Makonda yupo likizo kutokana na yale mlioambiwa, sasa ni wewe kumsikiliza sasa hapa. Umsikilize azungumze yeye kama yeye, kwa sababu wengi wanataka azungumze yeye kama yeye. Sasa Makonda ni huyu hapa. Huyu hapa atazungumza, utamsikia. Wewe ambao ulikuwa unataka kumuona tayari umeshamuona. Ila kwa wewe ambao ulikuwa unataka azungumze kitu, huyu hapa pia atazungumza. Kwa hiyo utasikiliza kila kitu. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, naomba subscribe. Weka comment yako pale, andika chochote ambacho unahisi wewe ni sahihi. Kwa wale ambao tulikuwa tunamtaka Makonda, sasa huyu hapa tumeshamuona. Makonda huyu hapa. Kwa Makonda amewasili jijini Arusha. Utamuona Makonda akiwasili jijini Arusha, atazungumza na wananchi wake kama unavyomuona, na utamsikiliza kwa umakini kwa kile yeye ambacho atakuwa anakizungumza. Lakini ni short tu nikwambie kwamba taarifa za kupotea kwa Paul Makonda zilisisimua sana. Watu wengi walijiuliza mambo mengi sana kwamba Makonda yuko wapi, na mpaka kuja kuteuliwa mtu mwingine kuja kukaimu mkoa wake ambaye alitoka mkoa wa Kilimanjaro, mkoa jirani na mkoa wa Arusha, alikuja kukaimu nafasi hiyo. Kwa hiyo taarifa zipo pale pale, ni kwamba tunajaribu kufuatilia kwa kina kuhusiana na kupotea kwa Paul Makonda, lakini hatujapata ukweli mpaka sasa. Hizi clip unazoziona zinazotembea ni clip ambazo ni za muda sasa, lakini kikubwa ni kutaka tu kujua Makonda yuko wapi. Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Leo tuko pamoja tena. Tunazungumzia habari hizi hizi ambazo zinazidi kutrend na kumake headline hapa nchini Tanzania. Inaweza ikawa na nje ya Tanzania pia. Kitu ambacho tunaenda kuzungumzia ni kuhusiana na Paul Makonda. Bado tunazidi kupata taarifa na niliwaahidi pia kwamba endapo kuna taarifa zingine nitazipata kuhusiana na Paul Makonda, tutakuwa tunazidi kujuzana hapa hapa Mzawa Media. Lakini kuna wale ambao mpaka sasa bado hawajasubscribe kwenye channel yetu ya Mzawa Media, ni ngumu kuzipata taarifa hizi. Kwa hiyo nashauri kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, naomba subscribe ili pia tunapokuwa tunaleta hizi habari kwa haraka kabisa unakuwa ni wa kwanza kuzipata. Habari bado zinazidi kutrendi kuhusiana na Paul Makonda kwamba Paul Makonda yuko wapi. Tukirudi kwa upande wa mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha pia tulijaribu kuzungumza na wananchi, wanadai Makonda wanamuhitaji, na ni shangwe sana kwa sababu wale watu wanaonesha kumpenda sana Makonda kutokana na kila ambacho alikifanya kwa muda mfupi ambao alikuwepo pale jijini Arusha. Tukitoka pale tunakuja kwa Tanzania kiujumla, nao pia wanadai kwamba wanamhitaji sana Makonda. Na hii ni kupitia comments za video ambazo tunaziweka na pia kupitia kwenye simu mawasiliano ambayo tuliyafanya kwa baadhi ya watu kuhusiana na upotevu wa Paul Makonda. Wengi wao walidai kuwa Makonda wanampenda sana kutokana na kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye uongozi wake pindi yuko katibu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi. Alisaidia wamama wengi sana walikuwa na changamoto Changamoto za ardhi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaleta kero katika mazingira yao. Kwa watu wengi walionyesha sana kumuhitaji Makonda na kumpenda pia. Huko ni kwa upande wa wakazi wa Tanzania kiujumla, lakini kwa upande wa wakazi wa Arusha nalo pia tulilizungumzia. Hususan pia wadudu. Wadudu ni watu ambao leo ukimwambia habari ya Makonda halafu Makonda haonekani, ni watu ambao ni wa kwanza sana kuumia, kwa sababu Makonda aliwajali kwa kiwango kikubwa. Na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa jijini Arusha aliwatoa mbali. Kuna wale ambao walikuwa wameshajihusisha na mambo ya kuvuta mishisha, bangi. Kwa kiwango kikubwa walikuwa wanaathirika sana na madawa ya kulevya, lakini Makonda aliwaambia kwamba hawa watu sio wabaya, mimi nitajua nitaishi nao vipi. Kwa hiyo aliboresha kwenye kila ambacho walikuwa wanakifanya. Wale ambao walikuwa wanajiita wadudu aliboresha, na mpaka leo unasikia wadudu, wadudu, wadudu. Kwa hiyo Makonda aliwapromoti. Kwa upande wa viongozi, tuna hapa nchini Tanzania tuna viongozi wa siasa na pia tuna viongozi wa serikali. Viongozi wa siasa wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana na Makonda, hususan viongozi wa vyama pinzani. So mpaka sasa bado hatujapata kiongozi wa siasa kupitia chama cha CCM, hatujawahi kupata mazungumzo sahihi ya wapi Makonda alipo, isipokuwa tuliwasiliana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye alipewa kukaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha RC Makonda kuondoka hivi karibuni. Ya pita takribani mwezi sasa tokea Makonda apotee mpaka sasa, ni siku nyingi zimepita. Na tulivyowasiliana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye anakaimu nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, alituambia kuwa Paul Makonda yupo likizo. Na kama yupo likizo, basi alisema ni likizo ya siku 28 ambayo ni likizo ya mwaka. Alimwandikia mwajiri wake akapewa likizo ya mwaka ambayo ni siku 28. Lakini pia wewe unaweza ukarudi kujiuliza kwamba kama ni likizo ya mwaka, Makonda tokea aende Arusha ni mwaka sasa umekamilika. Hilo ni swala la kujiuliza wewe na mimi tunavyokuwa tunadukua hizi habari za Mheshimiwa Paul Makonda kutaka kujua zaidi alipo. Kwa nini Watanzania wanataka kujua zaidi wapi alipo Paul Makonda? Hii ni kutokana na kwamba ni kiongozi mkubwa ambaye ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo Watanzania wengi tunamjua, na pia ni mteule wa rais, na pia ni Mtanzania mwenzetu. Kwa nini sio kwa Mtanzania mwingine wa kawaida kutaka kujua yuko wapi? Watanzania wengine ambao sio viongozi hawajulikani, lakini Makonda ni mtu ambaye amejulikana sana. Ndio maana kila leo nasikia Watanzania wanataka kujua Makonda wapi alipo. Imekuwa ni tamaduni sasa kwamba kiongozi akishapotea Watanzania wanahoji, wanakuwa hawapati majibu sahihi. Mtu pekee ambaye anaweza akatoa tamko kuhusiana na Makonda ambao ni msemaji ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo anaweza akatoa tamko. Haimaanishi kwamba viongozi wengine tunaowauliza kuhusiana na Makonda hawajui Makonda alipo, hawajui kinachoendelea kuhusiana na Makonda. Kuna watu wanajua Makonda yuko wapi, kama kuna changamoto ni nini kimemkuta, kama hakuna shida yupo anafanya nini. Je, yupo ndani ya nchi au yuko nje ya nchi? Watu wanajua wapo, lakini sisi wanahabari tunavyokuwa tunawafikia kutaka kujua zaidi, hawawezi wakasema kwamba Makonda yuko sehemu fulani. Wanataka msemaji aseme ambaye alimteua kumweka hiyo nafasi. Kwa hiyo nikuibie tu siri mpenzi mfuatiliaji, habari ya kupotea kwa Makonda ni kwa Watanzania wa chini sana ambao hawafikiwi na taarifa, ambao wao wanatarajia taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari. Lakini kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa popote pale kuna mwanahabari wa hiyo ofisi kutoa taarifa za mkoa, lakini pia kuna walinzi pale na kuna watu wake wa karibu. Kwa hiyo in short, taarifa za kutokuonekana kwa Makonda kuna watu wanajua, na wale wanahabari wa mkoa ambao wanakaa na Makonda bado hawajatoa taarifa zozote zile kuhusiana na kukosekana kwa Makonda. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukasema kwamba hizo Habari nazo zimefeli. Kwa vyombo vya habari ambao vinakaa pale vinafeli kwa sababu vinashindwa kutoa taarifa zinazoendelea, mpaka anaitwa mkuu wa mkoa jirani kuja kukaimu mkoa bila kutoa taarifa kwa wale wanaoongozwa. Huko ni kwa upande wa viongozi. Kuna viongozi wa vyama pinzani pia wameongea mambo mengi. Tulibahatika kuzungumza na Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Kaskazini, huko huko ambako Makonda anaongoza. Alizungumza nao yajua, lakini hususan yeye ameongea kwamba Paul Makonda mimi siwezi nikamzungumzia kwa kina sana kwa sababu kati ya mtu ambaye anamdharau Paul Makonda ni Lema pamoja na viongozi wengine wa vyama vya siasa. Kwa hiyo tumeshindwa kupata taarifa kabisa. Tumeshindwa kupata taarifa kabisa za kuhusiana na kupotea kwa Makonda kwa sababu vyama pinzani wameshindwa kudukua dukua taarifa za Paul Makonda. Kuhusiana na taarifa za hayati John Pombe Joseph Magufuli, vyama pinzani walikuwa wanadukua sana hizo taarifa kutaka kujua yuko wapi na anaendeleaje. Ndio maana taarifa zilitufikia haraka sana mpaka alipokuja kutoa tamko Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyekuwa ni makamu wake. Kwa hiyo tumeshindwa kupata taarifa sababu ya viongozi wa vyama pinzani kutokufuatilia kwa kina. Kwa nini hawafuatilii? Wanadai Makonda ni mtu mdogo sana ambao wao walikuwa wamfikirii kwamba naye anaweza akawa nafasi ya kuwa kiongozi na hawawezi kupambana naye. That is, kuna mazungumzo pia utayaona hapa ambayo tulizungumza na Lema ambayo yeye aliongea kwa kina kuhusiana na masuala haya. Paul Makonda pia wakati anawasili mkoa wa Arusha alishuka kwenye ndege kama clip uliyoiona pale mwanzoni. Kwa watu wengine wamedai kwamba Paul Makonda ametoka nje ya nchi amekuja hapana. Hii ni clip ya kipindi cha nyuma kidogo ambapo Paul Makonda alikuwa anawasili sasa kuripoti mkoani Arusha baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya yote yamejitokeza kwa sababu ya uongozi wake aliokuwa anaufanya.